Aki Brian ominto eh, mwana ominto ase oberete obororo. Mwana ominto eh, aki omwana ominto eh, ubi aii. Kwa majina naitwa Jacqueline Mokeira. Mimi ndiye mkubwa, mtoto mkubwa wa mzee Charles Ombongi. Brian wetu ni mtoto wa tano. Huyu mtoto tuliangalia kwa boma yetu vile sisi wakubwa tulisoma, huyu mtoto wetu alikuwa mwerevu. Na huyu mtoto wetu alikuwa na hekima sana na alikuwa anapenda masomo sana. Nikumbuka hata kusoma kwake secondary, alisoma na matatizo mingi sana. Sisi hatukuwa na kitu, hatukuwa hata na shamba la kulima ama nini. Nakumbuka wazazi walikuwa wananiachia watoto. Wakati watu wanavuna Maasai wanaenda kutafuta huko ile vibarua ya 200 200. Kuna wakati mtoto wetu atafukuzwa hata anakosa hata mafuta, hata sabuni, anasema nyinyi msijali, nikatie tu ako kadogo kapisi kadogo tu na mafuta munitolee kidogo tu, bora nikae na kalamu mi nirudi shule. Aliyepitia mengi, lakini Mungu akamsaidia, akaitwa Kisii University. Hapo Kisii University ndio akasaidia huyu mtoto akajoin university, nayo akasoma na shida mingi sana. Yeye wakati ako likizo, yeye alikuwa anaenda kufanya vibarua, hiyo pesa yake anaweka, anakuja kujilipia semester. Sasa yeye ndiye alikuwa amekaa miaka 3 kwa boma. Alikuwa tu anaambia wazazi wangu, msijali papa, kuna siku moja na nyinyi mtakaa maisha mazuri. Najua hujawahi kunywa maziwa. Nitakuletea ng'ombe. Huyu mtoto wetu tulikuwa na yeye siku ya mwisho Saturday. Alikuja mpaka kwangu akiwa na afya mzuri. Anajua tu mimi maisha yangu hata mimi iko chini. Akakuja akaniambia, sister yangu, msijali, kidogo chenye tunapata, tunajua ile shida yenye tuko nayo kwa boma yetu, tutasea. Akaniuliza, mtoto wako umempeleka shule? Nikamwambia sijawahi, nilikosa pesa last year, sikumpeleka. Akaniambia usijali, nitaanzisha huyo mtoto shule. Mtoto wetu akaniletea viatu ya kanisa, akaniletea na nguo. Akaniambia inastahili tuweke Mungu mbele sana. Hiyo nguo yenye nimekuletea na viatu ni ya kwenda kanisa. Uko na Biblia? Nikamwambia niko nayo. Ningejua kama ungekuwa nayo ningeenda nikununulie Biblia. Sitaki nikuone ukiwa huendi kanisa. Nikawasindikiza, walikuwa na huyu brother yangu mdogo. Wakakuja. Sasa siku ya Sunday mimi niko kwa nyumba tu, ndio nipate simu eti Brian wenu ameanguka chini. Sasa mimi nikafikiria ni accident amepata ya pikipiki, juu mtoto wetu alikuwa sawa, afya mzuri. Kauliza ameanguka aje? Kurudia kupiga simu, huyu akaniambia hapana, usinipigie, pigia mandugu zako ndio wamempeleka hosi waulizie. Kwenda kupiga simu, kitu tu nilisikia tu ni kilio, Brian amekufa. Sasa nashindwa hiyo ni kifo gani kai? Sasa huyu mzee sisi hatuna uwezo, tutamfanya aje? Yeye ndiye alikuwa ameshampea promise, tutamfanya aje? Mzee naye asongeze masiku kwa hii boma. Tunashindwa. Huyu mzee kazi yake tu ni kwenda kwa mashamba ya watu, hachagui kazi. Kama mama amemwambia kuna mboga aende kumchunia, mzee anaenda tu, anaenda kuchuna mboga, anaenda kupalilia mboga. Sasa ndiye alikuwa amemwambia papa, hata ukimwangalia mkono wa mzee mtashangaa. Ndiye alikuwa amemwambia mzee, papa, Ila kidogo yenye nitapata utapumzika. Kai. Huyu ndiye alikuwa tu tegemeo kwa hii boma. Mtoto wetu ametuacha kwa njia yenye hatuwezi eleza. Kai. Ai, ai, ai. Juu mtoto wetu alikuwa na upendo. Hata kama ako na shilingi 5 kwa mfuko, aone wewe uko na shida, anajiacha tu, anakusaidia. Alikuwa na upendo, alikuwa mtoto wa kutumwa, alikuwa mtoto wa heshima. Hakuna kitu utaweza muongelesha hata kama ni kibaya akujibu, anakupea time. Wewe umwambie ujinga wako umalize, na yeye akwambie hapana, inastahili kuwa hivi na hivi. Haki tumebaki tu, hatuna mbele, hatuna nyuma.
Yaani wamezima taa kwa
Ai. Ai. Mama yetu naye ndio walikuwa wanatembea na huyu mzee kututafutilia. Sisi tumelelewa familia ya umaskini, juu mimi ndiye nilikuwa mkubwa, najua mafuta ya mboga sisi hatukuwa tunajua inaonekana aje. Bora tu tupate sukuma na unga iko kwa kitu hiyo, tunasema asante sana Mungu juu tumeona unga, hata uji tutaweza tengeneza tukunywe tulale. Sasa vile na mamangu naye ndio huyu mama ni nini? Ah, nasikia mbaya. Siku moja tu nikakuja hapa nikamuona. Hata mama akaniambia, kwa nini sasa unasumbuka kupanda hiyo milima yote juu unajua huna fare mpaka unakuja hapa kuniona, mi niko sawa. Asubuhi ndio nipate simu kutoka kwa sister yangu, eti mamangu alisikia mbaya usiku, nimempeleka Bosongo, lakini msangao mama yangu haongei. Sasa nikauliza Harriet, mama ataweza kosa kuongea aje na alikuwa sawa? Kurudia kupiga simu napata ni sister ameshika tu amewekelea hapo tu, nasikia sauti ya huyu dadangu akilia eti mama yetu ameenda. Hivyo kuenda mamangu amelala tu mzima, ana sita, ana chochote. Mama amelala tu eti amekufa. Kitu ya kwanza tunaomba mtuweke kwa maombi sana, maombi sana. Juu sasa hii boma yetu tunaona hatuna mwelekeo, na mwenye atasikia huruma kusaidia huyu mzee. Juu sasa mahali amefika, mzee amezeeka, na sisi watoto wake wengine hatuna uwezo wa kumpea ama wa kumtuliza vile yule mwingine alikuwa anamtuliza na anampea hope ya maisha. Sisi hatuna uwezo hata kidogo. Ndio huyu mzee at least aweze kupata yale yenye yule mtoto wake alimwambia kidogo kidogo, ndio akili yake kama itaweza tuliza, aone ako na watu. Ni hayo tu ningeongea.
Tupatie namba ya simu.
0713 26 2000. Kwa majina naitwa Jacqueline Mokeira. Mimi ndiye mkubwa, mtoto mkubwa wa mzee Charles Ombongi. Brian wetu ni mtoto wa tano. Huyu mtoto tuliangalia kwa boma yetu vile sisi wakubwa tulisoma, huyu mtoto wetu alikuwa mwerevu. Na huyu mtoto wetu alikuwa na hekima sana na alikuwa anapenda masomo sana. Nikumbuka hata kusoma kwake secondary, alisoma na matatizo mingi sana. Sisi hatukuwa na kitu, hatukuwa hata na shamba la kulima ama nini. Nakumbuka wazazi walikuwa wananiachia watoto. Wakati watu wanavuna Maasai wanaenda kutafuta huko ile vibarua ya 200 200.
Kuna wakati mtoto wetu atafukuzwa, anakosa hata mafuta, hata sabuni, anasema nyinyi msijali, nikatie tu ako kadogo kapisi kadogo tu na mafuta munitolee kidogo tu, bora nikae na kalamu mi nirudi shule. Aliyepitia mingi, lakini Mungu akamsaidia, akaitwa Kisii University. Hapo Kisii University ndio akasaidia huyu mtoto akajoin university, nayo akasoma na shida mingi sana. Yeye wakati ako likizo, yeye alikuwa anaenda kufanya vibarua, hiyo pesa yake anaweka, anakuja kujilipia semester. Sasa yeye ndiye alikuwa amekaa miaka 3 kwa boma. Alikuwa tu anaambia wazazi wangu, msijali papa, kuna siku moja na nyinyi mtakaa maisha mazuri. Najua hujawahi kunywa maziwa. Nitakuletea ng'ombe. Huyu mtoto wetu tulikuwa na yeye siku ya mwisho Saturday. Alikuja mpaka kwangu akiwa na afya mzuri. Anajua tu mimi maisha yangu hata mimi iko chini. Akakuja akaniambia, sister yangu, msijali, kidogo chenye tunapata, tunajua ile shida yenye tuko nayo kwa boma yetu, tutasea. Akaniuliza, mtoto wako umempeleka shule? Nikamwambia sijawahi, nilikosa pesa last year, sikumpeleka. Akaniambia usijali, nitaanzisha huyo mtoto shule. Mtoto wetu akaniletea viatu ya kanisa, akaniletea na nguo. Akaniambia inastahili tuweke Mungu mbele sana. Hiyo nguo yenye nimekuletea na viatu ni ya kwenda kanisa. Uko na Biblia? Nikamwambia niko nayo. Ningejua kama ungekuwa nayo ningeenda nikununulie Biblia. Sitaki nikuone ukiwa huendi kanisa. Nikawasindikiza, walikuwa na huyu brother yangu mdogo. Wakakuja. Sasa siku ya Sunday mimi niko kwa nyumba tu, ndio nipate simu eti Brian wenu ameanguka chini. Sasa mimi nikafikiria ni accident amepata ya pikipiki, juu mtoto wetu alikuwa sawa, afya mzuri. Nikauliza ameanguka aje? Kurudia kupiga simu huyu akaniambia hapana, usinipigie, pigia mandugu zako ndio wamempeleka hosi waulizie. Kwenda kupiga simu, kitu tu nilisikia tu ni kilio, Brian amekufa. Sasa nashindwa hiyo ni kifo gani kai? Sasa huyu mzee sisi hatuna uwezo, tutamfanya aje? Yeye ndiye alikuwa ameshampea promise, tutamfanya aje? Mzee naye asongeze masiku kwa hii boma. Tunashindwa. Huyu mzee kazi yake tu ni kwenda kwa mashamba ya watu, hachagui kazi. Kama mama amemwambia kuna mboga aende kumchunia, mzee anaenda tu, anaenda kuchuna mboga, anaenda kupalilia mboga. Sasa ndiye alikuwa amemwambia papa, hata ukimwangalia mkono wa mzee mtashangaa. Ndiye alikuwa amemwambia mzee, papa, ile kidogo yenye nitapata utapumzika. Kai. Huyu ndiye alikuwa tu tegemeo kwa hii boma. Mtoto wetu ametuacha kwa njia yenye hatuwezi eleza. Kai. Ai, ai. Juu mtoto wetu alikuwa na upendo. Hata kama ako na shilingi 5 kwa mfuko, aone wewe uko na shida, anajiacha tu, anakusaidia. Alikuwa na upendo, alikuwa mtoto wa kutumwa, alikuwa mtoto wa heshima. Hakuna kitu utaweza muongelesha hata kama ni kibaya akujibu, anakupea time.
Wewe umwambie ujinga wako umalize, na yeye akwambie hapana, inastahili kuwa hivi na hivi.
Tera.
Haki tumebaki tu, hatuna mbele, hatuna nyuma.
Yaani wamesema taa kwa boma.
Ai. Ai. Mama yetu naye ndio walikuwa wanatembea na huyu mzee kututafutilia. Sisi tumelelewa familia ya umaskini, juu mimi ndiye nilikuwa mkubwa najua mafuta ya mboga sisi hatukuwa tunajua inaonekana aje. Bora tu tupate sukuma na unga iko kwa kitu hiyo, tunasema asante sana Mungu juu tumeona unga, hata uji tutaweza tengeneza tukunywe tulale. Sasa vile na mamangu naye ndio huyu mama ni nini? Ah, nasikia mbaya. Siku moja tu nikakuja hapa nikamuona. Hata mama akaniambia, kwa nini sasa unasumbuka kupanda hiyo milima yote juu unajua huna fare mpaka unakuja hapa kuniona, mi niko sawa. Asubuhi ndio nipate simu kutoka kwa sister yangu, eti mamangu alisikia mbaya usiku, nimempeleka Bosongo, lakini msangao mama yangu haongei. Sasa nikauliza Harriet, mama ataweza kosa kuongea aje na alikuwa sawa? Kurudia kupiga simu napata ni sister ameshika tu amewekelea hapo tu, nasikia sauti ya huyu dadangu akilia eti mama yetu ameenda. Hivyo kuenda mamangu amelala tu mzima, ana sita, ana chochote. Mama amelala tu eti amekufa.
Tera maneno.
Kitu ya kwanza tunaomba mtuweke kwa maombi sana, maombi sana. Juu sasa hii boma yetu tunaona hatuna mwelekeo, na mwenye atasikia huruma kusaidia huyu mzee. Juu sasa mahali amefika, mzee amezeeka, na sisi watoto wake wengine hatuna uwezo wa kumpea ama wa kumtuliza vile yule mwingine alikuwa anamtuliza na anampea hope ya maisha. Sisi hatuna uwezo hata kidogo. Ndio huyu mzee at least aweze kupata yale yenye yule mtoto wake alimwambia kidogo kidogo, ndio akili yake kama itaweza tuliza, aone ako na watu. Ni hayo tu ningeongea.
Tupatie namba ya simu.
0713 26 2000.